Majina yangu ni Mwalimu Edward Chezari, ni mwalimu katika chuo cha TIRTEC, na sisi kama wadau, kama walimu tunaendelea kuunga mkono juhudi za serikali. Lengo ni kwamba tuendelee kuzalisha wataalamu katika namna ya usafirishaji kwa njia ya reli kwa kuzingatia usalama na ufanisi. Vinginevyo, nishukuru sana serikali ya Mheshimiwa Daktari Rais Samia Suluhu Hassan kuiona miundombinu hii ya reli katika namna ya kuchagiza uchumi wa taifa. Karibu sana, naendelea kubaki na sisi. Karibuni muendelee.
Habari zenu ndugu wanafunzi wenzangu. Kwa majina naitwa Shabani Abdallah Ali, ni group member namba 7. Niko mbele yenu hapa kuielezea kazi tuliyokwisha kuifanya iliyokuwa inahusiana na construction ya SGR inayoonyesha na tunnel. Kama mnavyoona hapa, design yetu hii hapa ni kwamba inaonyesha treni yetu ipo section, imetoka station, ipo section inaelekea, inaweza ikawa block section nyingine au inaelekea station. Inamaanisha kwamba ni ku stop, yellow ni ku proceed with caution na green ni ku proceed with maximum speed. Pia hapa ningependa kuwakaribisha memba mwingine azidi kuelezea ni namna gani construction inavyoendelea.
Kama alivyosema hapa Bwana Shabani, tulitakiwa tutengeneze hii treni ikiwa ina approach tunnel. Tunnel kama wote tunavyojua ni handaki, na kama tunavyoona hili ndo handaki letu ambapo treni itatakiwa kupita humo. Nitaenda kuongelea advantages za kwa nini tunapita kwenye handaki. Ya kwanza, inapunguza utumiaji wa ardhi kubwa. Kwa mfano, walipokuwa wanatengeneza hii reli, wangesema wazunguke, tuseme kwa mfano huu ni mlima, wangesema wazunguke huu mlima, tunaona kwamba eneo kubwa la ardhi lingetumika, lakini kwa kutoboa hapa na kutengeneza hii tunnel tumeona imetumika ardhi ndogo kwenye tunnel. Hata ile tuseme noise ya hii treni inaweza isiwe usumbufu kwenye mazingira. Karibu mama mwingine.
Kwa majina naitwa Tabitha Ruben Paul. Nimekuja kupresent kwa hii kazi yetu ya tunnel. Naenda moja kwa moja kwenye disadvantage za tunnel. Kwanza, tunnel ina cost. Ina cost kwa sababu gani? Inahitaji equipment mbalimbali kusudi, ikiwemo mafundi, ikiwemo nondo nini. Inahitaji watu ambao ujuzi kwa ajili ya construction ya hii tunnel. Nyingine ina consume time. Ina consume time kwa sababu inachukua muda mrefu kwenye construction ya hii tunnel. Unakuta inatumia hata mwaka kwa ajili ya construction, maandalizi kwenye kutengeneza hii tunnel.
Okay. Nashukuru kwa wasilisho ambao limefanyika. Sawa, limefanyika. Nilikuwa nataka tu ni spot check vitu kadha wa kadha. Kazi ni nzuri. Kazi ni nzuri. Mmezungumza vizuri kuhusu kwamba matumizi ya tunnel yanasaidia matumizi mazuri ya ardhi, wanaita optimization of land use. Kwa sababu kama wangekata huu mlima ili treni ipite hapa, udongo wote huu ungepotea. Sasa hizi kuna kazi zingine zinaendelea kujua mashamba au nini wanafanya. Kwa hiyo treni inapita huku bila kuathiri lolote. Lakini pia kwa nini kunakuwa na hizi tunnels? Kwa sababu reli yetu ni ya mwendo kasi, haipaswi kuwa na kona kona nyingi. Kwa hiyo ilipolenga lazima ipite hapo hapo.
Ama daraja ama tunnel, lakini lazima inyooke kwa sababu ya high speed train. Lakini pia nimefurahishwa ambapo mmedesign kuweka pantograph kwamba hii ndio inayogusa umeme alafu inatembea. Kwa hiyo sasa nilikuwa naomba hii kazi yenu mtaboresha kwa sababu painting yake sio nzuri sana. Mtafanya kama wale wenzenu, sawa? Mtafunika vizuri, mtapainti vizuri sana. Ni kazi nzuri sana, yani nzuri sana. Kwa hiyo muifanye hivyo, lakini pia na hizi signal hizi zikae pia zenyewe kwa rangi halisi kabisa, usiweke tu hivi. Kama hamna rangi mje mchukue pale kwangu, tawapeni rangi, sawa, ili muweke iwe na mvuto zaidi. Otherwise hapa pia mtaandika kibao kwamba tunnel na huku tunnel. Alama hii najua ipo, lakini hapa weka maandishi, itakuwa na namna fulani nzuri ya kiubunifu. Kazi ni nzuri, pige picha nayo. Karibu. Asante.
Nikushukuru sana mpendwa mtazamaji wa chaneli hii ya Ongeza Maarifa. Ni matumaini yangu kuwa umefurahishwa na mafundisho ambayo umemaliza kuiangalia hivi punde. Na kama ndio tu unaanza kutembelea chaneli hii siku ya leo, tafadhali angalia pia vipindi vilivyopita. Na usisahau kusubscribe channel hii, kwani utapata updates kila wakati kwa kinachoendelea. Tafadhali baki nasi, Ongeza Maarifa. Asante.